Vipaji TV, vituko na hadithi za mapenzi.
Yes, hii ni Vipaji TV na leo tumekuletea habari ya Hollywood na Walk of Fame katika nchi ya Marekani, United States of America, USA, Los Angeles, California. Leo niko hapa kukuelezea habari ya Walk of Fame, lakini Walk of Fame huwezi kuifahamu bila kuifahamu Hollywood. So tuelezea Hollywood kifupi. Neno Hollywood lenyewe kwanza linamaanisha ni tabia za watu ndani ya tasnia ya movie za Amerika. Okay, maana halisi pia ya Hollywood yenyewe ni jina maarufu sana duniani katika tasnia ya movie. Hollywood ni kampuni ya usimamizi na uzalishaji wa filamu zenye ubora. Kuna kampuni nyingi sana za movie kama Paramount Film, Colombian, lakini Hollywood ni kampuni namba moja duniani. So baadhi ya nchi pia wana kampuni zao za movie kama Nigeria wana Nollywood, India wana Bollywood, Tanzania tuna Bongoland au Bongo Movie. Na studio za Hollywood ambazo zinapatikana hapa Los Angeles, California, University Studios. So unapoizungumzia Hollywood lazima utataja pia Disney ambayo ipo chini ya Hollywood, pia kuna Walk of Fame ambayo pia ipo chini ya Hollywood. Nadhani Walk of Fame inaweza ikawa jina ngeni kwako, lakini kama ushawahi kusikia Marekani kuna mji ambao wamewekewa nyota masuperstar wale ambao waliitikisa dunia, walifahamika duniani kote. Wamewekewa nyota kama heshima kwao. Kwa hiyo watu wengi hawajui hizo nyota zimewekewa kwa ajili gani. Kwanza tufahamu kabisa Walk of Fame yenyewe ina maana gani. Jumba la kibiashara la Hollywood lilimpa wazo rais wa Hollywood ambaye ni E.M. Stuart la kuanzisha kwa eneo la kutembea watu maarufu, yani kama eneo ambalo ukimhitaji superstar fulani unaweza ukaenda pale ukamuona, eneo maalum ambalo wanatembea masuperstar, kwamba ukihitaji kumuona msanii fulani unaweza ukafika pale ukamuona. Mnamo mwaka 1953 wazo hilo liliripotiwa na kupendekezwa kama njia ya kudumisha utukufu wa jamii. Februari 9, so Walk of Fame Hollywood ikapendekeza kwamba waweke sehemu ambayo watawapa heshima wasanii au watu maarufu duniani, wawe maraisi, wawe waigizaji, wawe wanamuziki, yani ukiwa maarufu duniani kote unapewa heshima hapo. Lakini kuna baadhi ya wasanii ni maarufu lakini mpaka hivi leo bado hawajapewa heshima hiyo Hollywood. So Hollywood ni mji ambao wanaishi masuperstar, yani huko ni nyumba za mastaa wengi sana wa Marekani na pia mastaa wengi dunia. So Walk of Fame ni sehemu ambayo wasanii wanawekewa nyota, masuperstar ambao walitrendi duniani kote wanawekewa nyota kama heshima kwao, na nyota hiyo inazinduliwa wewe mwenyewe ukiwepo, ni kama heshima kwako. Mnamo tarehe 9 mwaka 1957, Joanne Woodward ni actress wa kwanza kuwekewa nyota. Mapokezi ya Walk of Fame yamekuwa ni makubwa sana. Mtu yote akiwa Los Angeles lazima aende pale akapige picha kama kumbukumbu amefika Walk of Fame. Kwa hiyo idadi inaonyesha kwamba ndani ya miaka 60 watu zaidi ya milioni 10 wamekuja kutembelea katika eneo hilo. So mafanikio makubwa sana. So kuna nyota za masuperstar wengi sana wakubwa ambao ni kama wakina Michael Jackson, wakina Bruce Lee.
Ya, hizi ni baadhi za nyota za mastaa wengine wakubwa duniani. Mastaa wote wakubwa unaojua kidunia wapo sehemu hii hapa, nyota zao ziko hapa. Kwa hiyo nyota zimebandikwa hapa, na wakati nyota zinabandikwa na wenyewe walikuwepo. Mfano nyota hii hapa ni ya Michael Jackson.
Hii ni Vipaji TV kutoka kitaani mpaka jukwaani. Pia Vipaji TV, vituko na hadithi za mapenzi. Usahau kusubscribe YouTube channel yetu, usahau kufollow page yetu ya Instagram Vipaji TV na page yangu ya Junior Talent TZ, like the BMX na Cycle Africa and Salakasi Africa Auditor. Thank you for watching. Next video nitaelezea historia ya Hollywood yenyewe na nitaenda Hollywood. Subscribe.